Nani aliyepata Injili?
Hazrat Isa alayhi salam anaitwa Kristo.
Quran takatifu imeteremshwa katika lugha gani?
Katika lugha ya Kiarabu.
Bismillahi auni jinaloni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya malezi Ntobo na mwanafunzi wangu mbele, naomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Abdalla Bala, natokea tawi la Ntobo.
Ufunuo au wahi ni nini?
Ufunuo au wahi ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Torati ni nini?
Torati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa juu ya Hazrat Musa.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Mayahudi wanafuata Torati, Agano la Kale.
Wakristo wanafuata vitabu gani?
Wakristo wanafuata vitabu Torati na Injili.
Neno Injili maana yake ni nini?
Habari njema.
Nani aliyepata Injili?
Hazrat Isa alayhi salam anaitwa Kristo.
Quran takatifu imeteremshwa katika lugha gani?
Katika lugha ya Kiarabu.
Quran kimeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
Kwa sababu lugha ya Kiarabu ni kubwa kuliko lugha zote.
Quran takatifu kimeteremshwa juu ya nani?
Juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Quran tukufu?
Hapana.
Je, Waislamu wanaamini Torati na Injili?
Waislamu wanaamini mafundisho yote yanayoendana na Qur'an tukufu.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze na kuomba Mola wangu imani uniongeze, haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya. Na tungoze nye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini fikira niziwakaze, na Masihi mhisani lazima atuongoze, yangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.